Kizaazaa kilizuka katika hospitali ya Kapkatet, kaunti ya Kericho, baada ya familia moja kumpeleka hospitalini jamaa yao waliamini ameaga dunia na kisha kugunduliwa kwamba alikuwa hai. Nasemekana kuwa Peter Kigen, mkazi wa Keronjo huko Bureti, alikuwa kama mfu alipofikishwa hospitalini. Kwa mujibu wa mkuu wa hospitali hiyo Gilbert Cheruiyot, walimpeleka mgonjwa huyo katika chumba cha kuhifadhia maiti wakidhani kuwa amefariki, lakini akapiga ukimya alipokuwa amedungwa sindano ya maiti. Kamati ya afya kutoka bunge la Kericho ilizuru hospitali hiyo kuchunguza kisa hicho, na kwa sasa Kigen anaendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo.
Vile nilijipata nikapata nimepasuliwa hapa hivi. Nilisikia kitu kwanza, nilisikia kitu ilinanichoma hapa, alikuwa amewakisha moto, kanichoma choma, unaona. Nikauliza, kwani hapa ni wapi? Kauliza vijana, akaniambia ngoja kidogo tu, nakupea dawa.
The relative saw that the clinician were not taking their time, so immediately they took the body to the mortuary. The mortuary attendant, she noticed that the patient was still alive, so he called the people, she called the people who are in casualty to come and resuscitate the patient.